Mara zote huwa nawaambia watu kufunga ndio tiba sahihi ya vidonda vya tumbo, lakini wengi wameaminishwa, system imetuaminisha kuwa kushinda njaa ni chanzo cha vidonda vya tumbo, na ukitaka kupona vidonda vya tumbo ni lazima ule kwa mara kwa mara. Hiyo si ukweli na haina ukweli. Na utaniambia wewe ambao unakula mara kwa mara lini umepona vidonda vya tumbo? Utaniambia wewe unakunywa antacids, PPI, anti-ulcers zimekusaidia nini na kwa miaka mingapi mpaka leo? Na kwa nini upone licha ya kufuata ushauri? Sikia, kadri unapokula una release hydrochloric acid. This is acid ambayo inaenda kutonesha vidonda vyako kila siku. Hii hydrochloric acid inakuwa released kila unachokula. Yaani kila chochote hii hydrochloric inakuwa acid. Inaenda kuwa released. Sasa kama itakuwa released asubuhi, itakuwa released mchana, itakuwa released jioni, it means vile vidonda ambavyo tayari uko navyo kamwe haviwezi kupona. Kamwe haviwezi kupona. Na unaambiwa usile chumvi. Umeambiwa usile chumvi kwa sababu gani? Inasababisha pressure. Lakini hii chumvi ni sodium chloride and this is hydrochloric acid. Unahitaji this chloride kuongeza nguvu, uwe na strong hydrochloric acid, kwa sababu hiyo ndio tiba pekee ya kumtuliza H. pylori. Hiyo ndio tiba pekee ya kuimarisha sphincter zako za esophagus na hapa chini. Hiyo ndio tiba pekee ya kuweza kupambana na matakataka yote, bakteria yote ambayo wanaingia kwenye tumbo lako. So unahitaji chumvi kwenye kufast, kwenye kutibu vidonda vya tumbo. Unahitaji kufunga kwenye kutibu vidonda vya tumbo. Kadri unavyokula una release hydrochloric acid, kitu ambacho ni kibaya. So anza kufunga. Na wengine wanasema okay, mimi nikifunga napata maumivu vidonda vya tumbo. Je, wakati unafunga unafanya nini? Unatakiwa uzingatie vitu vya kufanya. Na wakati je, ukishafunga unapofungulia unakula nini? Ni kitu cha msingi, kwa sababu kuna watu wanafunga vizuri, lakini at the end of the day wanakuja kufungulia chakula chao. Wanakuja kufungulia chakula chao na unnecessary food, juisi, mikate, maandazi, chapati, wanga. Sawa, hichi ni kitu kibaya kama unataka kutibu vidonda vya tumbo na kama kweli unataka kupungua. So you fix lifestyle yako, anza kula chumvi, is very important guys. Chumvi is right here, is very cheap. This is natural salt, haina matatizo yote. More than madini 82 unayapata hapa. Zaidi ya matunda yako ambayo una praise. Hizo vitamins vyako, sijui minerals zako, hapa kuna aina 82 ya minerals. Matunda yako sijui utaniambia na aina ngapi. It's all sugar, you can overeat it, lakini huwezi kuovereat chumvi. Na kuna njia 100 za kuitoa chumvi, kwa njia ya mkojo, kwa njia ya kinyesi, kwa njia ya jasho, lakini hakuna mechanism hata moja kutoa sukari. So be careful na maamuzi unayofanya, be careful na vitu unavyosikiliza na kuviweka kichwani. Kula mara kwa mara sio dawa ya vidonda vya tumbo.